Amen. Let's give Jesus a better hand clap for Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Naomba upate kiti chako mahali karibu na mbele. Thank you so much, praise and worship team. Mungu awabariki kwa kutuongoza vizuri na kupambana na hiyo hali ya stima. Praise the Lord. Tunampa Bwana sifa na utukufu kwa wema wake na fadhili zake. Amekuwa mwema kwetu, amekuwa wa baraka, ametupatia siku nyingine ya kukutana katika nyumba yake na kuweza kula na kumega mkate katika uwepo wa Bwana. Maana Biblia inasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa neno linalotoka kwa kinywa cha Bwana. Na tunashukuru ya kwamba Mungu ametupatia wakati mwema na majira haya. Tunabariki Bwana Yesu. Pole tumetatizwa kidogo na stima. Laini hii iko na kashida, kuna mahali kuna shida hii laini, utapata saa ingine inapotea bure. We thank God kwa sababu ya Jacob. Kila wakati inapopotea anatusaidia, tumpatie Jacob makofi mazuri na tutakataa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya faida yake. Ambayo imeandika faida ya makofi mazuri. Dorcas was resurrected, and it was because of the demand. Demand ya wamama wazee walisema ya kwamba Dorcas afufuliwe kwa sababu alikuwa anawashonea nguo za baridi wengi. Ile kazi mtu anaofanya anakuanga na faida kwa Mungu na kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Your usefulness in the kingdom of God or even in the community ni sababu tosha ya kukufanya uweze kuishi. Mtu kama Hezekia alikataliwa na yeye kwa sababu kuna nyumba ya Bwana alikuwa anajenga na haikuwa imeisha. Kwa hivyo kazi yake haikuwa imemalizika, ikabidi aongezwe miaka mingine ya kuishi. Praise the name of the Lord. Napenda niweze kuleta neno la Bwana jioni ya leo ambayo Mungu ameweka katika moyo wangu siku ya leo, ambao nataka niweze kufundisha na kuweza kunena kile Bwana ameweka katika moyo wangu. Na siku ya leo kuna laini ambayo nataka tuweze kuiongelelea na kuweza kuitazama na kuielewa na kuweza kuiombea katika maisha yetu. Ujumbe wangu ambao nataka kuleta kwetu, nataka kuleta ujumbe unaitwa ya kwamba it is like a prayer. It is like a prayer ya kwamba kuhusiana na vile nimekuwa kutoka Sunday moyoni mwangu nimekuwa nikisikia katika roho yangu ya kwamba Mungu huwa anatusaidia sana katika maisha. Na Bwana amekuwa akinifundisha vile shetani hushinda kuwa nafasi ya kutuondoa duniani, ya kutuingiza kwa mambo mabaya.
Na siku ya leo nataka tuwe na wakati wa kumwambia Bwana akatae na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the living God. So nataka niwaongoze katika neno la Bwana na kisha tuweze kuwa na wakati wa kujiombea, tukielewa ya kwamba kuishi kwetu, kufanikiwa kwetu ni Yesu, ni Mungu huwa anakataa na maisha yetu. Kila wakati huwa kuna requests, huwa kuna request katika meza ya Mungu kinyume na maisha yako, kukiulizwa kama anaweza ruhusiwa dakika chache afanye kitu ushangae.
Lakini Bwana huwa anakataa na maisha yetu. Bwana Yesu apewe utukufu. So nataka nisome neno la Mungu in the book of Luke chapter 22 verse 31. Naamini watu wa mitambo mko tayari kwa sababu ujumbe huu ningependa tuweze kuweka kwa audio also kwa sababu ya radio programs katika archive set. Are you ready? Mko tayari kwa audio, kwa Facebook, kwa YouTube? Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nisome maandiko na nataka nianze na the key verse ambao ni Luke chapter 22 verse 31 up to verse 35. Nikuonyeshe vitu hapa katika neno la Bwana ambazo zinaweza kukupatia ufahamu na kuelewa na pia kujiombea wakati mwingine, kwa sababu kuna requests zinaweza ruhusiwa dhidi ya maisha yako ikawa ni za kuhuzunisha na za kutatiza sana. Maandiko inasema ya kwamba and the Lord said, Simon, indeed Satan has asked for you that he may sift you as a wheat. Nipatie NLT also. Maandiko inasema ya kwamba Simon, Simon, Satan has asked to sift you, to sift each of you like wheat. Verse 32. But I have pleaded in prayer for you, Simon, that your faith should not fail. So when you have repented and returned to me again, and turned to me again, strengthen your brothers. Verse 33. Peter said, Lord, I am ready to go to prison with you, even to die with you. Verse 34. But Jesus said, Peter, let me tell you something. Before the rooster crows tomorrow morning, you will deny 3 times that you even know me. Then Jesus asked them, when I send you out to preach the good news, and you did not have money, and you did not have money, a traveling bag or extra clothing, did you need anything? No, they replied. Father, I pray that you speak to us in the utterance that our spirits will catch up, our hearts will understand, our minds will know your will and follow the path of escape for each and every one of us. In Jesus' name we pray and believe. Somebody say amen. Go back to verse 1. I mean verse 31. The Bible, this scripture, ili andiko, nataka niweze kuiweka wazi kwa moyo wako na kwa maisha yako ili uweze kujua kujiombea na saa zingine kusimama katika pengo kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya watu wako. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba mtaujua ukweli na ukweli mnao ujua utawaweka huru na Kuwa huru kweli kweli. Mtu husaidiwa na ule ukweli alio nayo. Utajiri wa mtu katika neno la Bwana ni ule ufunuo na ufahamu wa neno ulio nao wewe kama mtu binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukweli usio ndani yako hauwezi ukakusaidia. Hauwezi ukafaidika na neno ambalo hauna ufahamu wake ama hauna ufunuo wake wa sawa. Sasa hapa neno la Bwana Mungu, Yesu anaongea na Petero, anamwambia Petro ya kwamba shetani ameomba ruhusa, shetani ameomba nafasi, shetani ameomba ruhusa aweze kumsiaga kama ngano. Haya ni unaona kwa Kiswahili inasema Yesu akasema, Simioni, Simioni, sikiliza, shetani ameomba kuwapepeta ninyi wote kama ngano. Shetani anaomba wapi? Shetani hii maombi anaomba wapi? Nataka ujue ya kwamba hata shetani saa zingine ni muombezi. Kuna wakati shetani huwa anaomba, na shetani aombi shetani, shetani anaomba Mungu. Na wakati shetani anaenda kwa Mungu kuomba, anaenda anga kumuomba ruhusa, anamuomba nafasi, anapeleka challenge juu ya mtu fulani, juu ya maisha ya fulani, juu ya familia ya fulani. Na shetani ni muombezi mbaya. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia Simioni ya kwamba shetani ameomba, ameleta petition yake, ameleta request yake mbele za Mungu. Na ile request shetani analeta mbele za Mungu, aombi eti ya kwamba anataka kitu kutoka kwa Mungu. Shetani anaomba. Huwa shetani akienda mbele za Mungu kuomba, aendi kuomba ili aponywe, aendi kuomba ili watu wake walindwe. Hapana. Shetani anapoenda mbele za Mungu kuomba, huwa anaenda kuomba ruhusa, anaenda kuomba haki, anauliza nafasi, aruhusiwe afanye kitu kibaya sana juu ya mtu fulani. Na wakati huu shetani amepeleka maombi yake, na maombi ya shetani anayopeleka mbele za Mungu, anaomba ya kwamba aweze kuruhusiwa apepete Petero na mitume wale wengine kama ngano. Nasikia hiyo maombi. Sasa kama shetani anaweza kwenda kuomba ruhusa, anaweza kupeleka maombi ya aina hii kwa mtu mkubwa na mtu wa maana kama Petro ambaye amekuwa very useful in the kingdom. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba shetani hata wa leo bado anaomba maombi ya aina hiyo juu ya watu. Praise the name of the Lord. Shetani anakuja mbele za Mungu, anaomba ruhusa, aruhusiwe, akumbaliwe, apepete Petro kama ngano. Ha? Si kama unga ya sima, kama ngano. Ngano ni moja katika zile unga zimesiagwa kabisa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo anamuomba na anapeleka petition yake, the prayer request ya kwamba apewe nafasi, aruhusiwe aweze kumsiaga Petro kama ngano. Hii maombi imeshafika tayari kwa meza yangu. Shetani akiitisha ruhusa akuweze kukusiaga. Mstari wa 32 anasema ya kwamba lakini nimekuombea wewe Simioni, ili imani yako ilindwe, nawe ukiisha kumrudia uwaimarishe ndugu zako. Listen, shetani huku ameomba kwa Mungu ruhusa ya kupepeta Petro kama ngano, na pale pale na yeye Yesu anaomba ya kwamba Yesu naye anaomba kwa Mungu maombi ya kuombea Petro ili Petro aweze kupewa uwezo, aweze kupewa nguvu, aweze kupewa uwezo, imani yake isiweze kushindwa, isiweze kulemazwa, isiweze kumalizwa. Bwana Yesu apewe sifa. So nataka uelewe ya kwamba mara kwa mara shetani huenda kwa Mungu, na anapoenda kwa Mungu ana maombi yake ni kinyume na maisha yako. Lakini ainuliwe Bwana kwa sababu Yesu Kristo huwa anatuombea mbele za Mungu ili zile request za shetani ziweze kuahirishwa, kukataliwa na kutupiliwa mbali. Praise the name of the living God. And anasema ya kwamba ukishasimama uweze kusimama pia kwa ajili ya ndugu zako. Na mstari wa 33, ona vile Petro ako na mzigo, ako na burden ya Mungu, ako na burden ya Yesu, ako na burden na wito wake. Petro anasema ya kwamba yeye ako tayari hata kuweza kwenda pamoja na Yesu gerezani, wakafungwe pamoja, na ikiwezekana hata kama ni kufa wafe pamoja. Petro anamwambia Yesu, niko tayari kukufa na wewe, niko tayari kufungwa na wewe, niko tayari kuingia gerezani pamoja na wewe. Na huku adui anatamani kumpepeta kama ngano, lakini Petro ana mzigo, ako na burden ya kazi ya Bwana, ako na burden ya Yesu Kristo. Anamwambia Yesu, sitakuacha. Yesu, sitakuondokea. Angalia, adui anaomba nafasi amusiage Petro kama ngano, na Petro anaambiwa na Yesu vile maombi yamewasilishwa mbele za Mungu kinyume na maisha yake. Lakini Petro anasema tu ya kwamba yeye, wache hiyo maneno ati shetani anaomba nafasi ya mpepete, anasema mimi niko tayari leo hii kabla jogoo hajawika mara tatu wewe utanikana. Kabla jogoo hajawika asubuhi wewe utanikana mara tatu na kusema ya kwamba hunijui. Sikia, katika maisha haya nataka uelewe na ufahamu ya kwamba adui shetani huomba maombi ya kila aina, na ombi moja anayoomba huwa anaomba ya kwamba aruhusiwe kushambulia maisha yako. Na ombi moja ambayo ningependa tuweze kuomba siku ya leo, na jambo moja nataka uwe maishani mwako unaiombea unapoenda mbele za Bwana, ni kuomba Bwana akuepushe na majaribu, akuepushe na atupilie mbali request za shetani kinyume na maisha yako. Maana hizo request kila wakati it is.
Encountering wakifundisha watu jinsi ya kuomba in Matthew chapter 6 verse 13, aliwaambia tu waombe ya kwamba Mungu asiwapeane kwa majaribu. Bwana atuepushe kwa majaribu. Kuna maombi unapaswa kujiombea ya kumwambia Bwana akuepushe kwa majaribu. Nipatie that scripture. It is there. Thank you. Biblia inasema ya kwamba usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako.
Ombi moja, najua unajua, hebu tupatie yote tu. Tupatie panda hapo juu, lakini my main scripture ni hii verse 13 in this scripture. Kuna maombi kadhaa yameombwa pale ya kwamba hivi basi ndivyo iwapasavyo kuomba: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yaje, yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupatie leo riziki zetu za kila siku. Hii ni aina ya maombi wanafundishwa. And then hutusamee deni zetu kama utusamee deni zetu, inapaswa kusema makosa yetu, kama sisi nasi tulivyokwisha kuwasamea wadeni wetu. Praise the name of the living God. Na usitutie majaribuni, bali utuokoe kutokana na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sikia, walifundishwa maombi jinsi ya kuomba, hata kuomba wapewe mkate wa kila siku, hata kuomba maombi mazuri mengi. Lakini katika ombi moja Yesu aliyefundisha kanisa kuomba ni kuomba ombi ya kwamba waepushwe na majaribu. Praise the name of the Lord. Ni vizuri unapojiombea katika maisha yako kumwambia Mungu akuepushe na majaribu. Hiyo ni kumaanisha nini? Hiyo kuepushwa na majaribu ni ombi tofauti na kupewa kushinda majaribu. Unapoomba kuepushwa na majaribu, hilo ni ombi la kumwambia Bwana, barabara iliyo na majaribu ya kwangu nipitishe kwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? I want to tell you, ni bora zaidi kuepuka vita kuliko kupigana vita uishinde. Ni value kubwa, ni afadhali sana vita ulioepushwa nayo kuliko vita uliopigana ukaishinda. Na ni vyema katika maisha yako unapojiombea kuomba ya kwamba uepushwe na majaribu. Do you know, katika vita hata wale watu unasikianga wamepigana wameshinda. Kuna watu hupigana na baada ya kumaliza vita, hata kama amepewa kikombe ya ushindi, anaenda hospitali kupewa madawa ya pain. Maana kuna maeneo aligongwa taekwondo, damu ikaganda na ndani, hata kama ameshinda. Bwana asifiwe. So ni heri kuepushwa na vita kuliko kupigana hiyo vita uishinde.
Na ndiposa Yesu anawaambia ya kwamba ombi moja mnapaswa kuomba, walipomwambia wafundishe kuomba, ni wamuombe Mungu awaepushe na majaribu. Ujipate ya kwamba ni sawa unaweza jaribu kikutana
Wherever you find a rat path, it is ever very clean. Why? Rats, they don't go
method.
the beginning of the year. They can use it for 5 years. Hiyo ndio panya hufanya. Panya miaka moja anakuwa katamu kama ulimi, lakini Mungu ana njia nyingi maishani. Sio kila vita unahitaji kupigana. Wakati mamajusi walikuwa wameenda kuangalia na kwenda kumtazama Bwana Yesu baada ya mahali alipokuwa amezaliwa, wakati walipofika
Kisha muona na kumwabudu, njooni munieleze, munipashe habari, na mimi niweze kwenda kumwabudu. Lakini baada ya kumaliza ibada ya kumwabudu na kutoa dhabihu zao, uvumba na manemane, malaika aliwatokelezea papo hapo, akawaambia, rudini kwenu na njia ingine, msirudie njia ya kwa kina mfalme. Kuna mambo katika maisha yako hauhitaji kupambana nayo kumundu kumundu. Sio kila kitu unahitaji head on. Kuna vitu unahitaji escape. Kuna hali unahitaji kuepushwa. Yesu akawaambia ya kwamba, Yesu akaomba ya kwamba waombe ya kwamba, hey Bwana, usitutie kwa majaribu, tuepushe na majaribu, tuokoe na majaribu. Ni vyema katika maisha yako. Watu wengi huwa mnaomba ombi moja ya mupewe nguvu ya kushinda majaribu, lakini on top of that prayer ya kuomba Mungu akupatie nguvu ya kushinda majaribu, ongeza ingine leo ya kumwambia akuepushe, akuokoe na majaribu. Why? Mungu anapokuokoa na majaribu, anapokuepusha majaribu, it is a preservation of strength. It is a preservation of energy. Kuepushwa na majaribu, kuna nguvu fulani huwa inaokoa, ina save katika maisha ya mtu. Sio kila vita unahitaji kupigana, maana vita inatumia nguvu zake. Kuna vita unyonya nguvu ya mtu. Bwana Yesu apewe utukufu. Na ndiposa Yesu anamwambia Petro, Petero, shetani ameomba ruhusa akupepete wewe kama ngano. Petero badala aombe amwambie Bwana niepushe na hiyo majaribu, badala aombe amwambie Bwana nipatie kushinda hiyo majaribu, alipuuza. Utajua alipuuza na the following statement. The following statement yanasemaje? The following statement anasema ya kwamba in Luke chapter 22 verse Verse 33 anasema, Bwana, niko tayari kwenda pamoja nawe gerezani hata kifoni. So Peter never prayed. Jesus saw the danger and Jesus told Peter the danger. Instead of Peter pleading for God's intervention, God's escape, God's protection, he said he is ready. Alisema ako tayari. Naitwa self-extreme. Self-extreme, relying on your own strength. You know, when you are extremist in faith and in godliness, huwa inafika mahali unasahau kutegemea Bwana, unategemea ujuzi wa wokovu wa miaka mingi, unategemea mifungo uliofunga miaka mingi ukiomba, vile ulifunga mwaka ukianza, vile huwa unaomba sana, vile huwa unatoa dhabihu vizuri, vile huwa unatumikia Mungu sana. Bwana asifiwe. Petro amepahamishwa, amehatarishwa, amepewa ujumbe, na badala ya kuchukua hatua katika ujumbe huu, ana respond proudly. Anasema wacha hiyo maombi anaomba ya kunipepeta kama ngano. Mimi niko tayari kwenda na wewe gerezani. Mimi niko tayari hata kufa na wewe. Ajui ya kwamba yeye si Yesu. Yeye si Yesu. Hata Yesu akikufa baada ya siku 3 atafufuka, na ako na hiyo ahadi. Lakini Petro anaenda na ile kiburi na kimbelembele ya self esteem, na anasahau kurely on the divine help. Angemwambia Bwana amuepushe. Aliposema hivyo, maana Yesu alikuwa amemwambia kabisa, shetani ameomba ruhusa akupepete kama ngano, lakini mimi nimekuombea. Nimekuombea. I have prayed for you. I have pleaded for you. Nimepeana my intercession for your preservation. Huh? Yesu hakuichukua ya mzaa. Yesu aliichukua na uzito alipojua ya kwamba shetani amepeleka ombi kwa Mungu apepete Petro kama ngano. Yesu hakuichukua lightly. Yesu alienda kwa Mungu na maombi ya kuombea Petero. Lakini Petero aliichukua rahisi kwa mzaa, hakuichukua na uzito. Alisema wacha hata kuombe, wacha hata hiyo ruhusa naomba anipepete kama ngano. Mimi niko tayari kwenda gerezani na wewe na kukufa pamoja na wewe. Geukia mtu mwambie wewe si Yesu. Hata ukikufa leo hakuna mtu utaokoa. Hauna agenda ya kuokoa mtu. Bwana asifiwe. Jiombee uepushwe na majaribu. Wacha kujipiga kifua unasema nimeokoka miaka 30. Hakuna jaribu inaweza niweza chochote. Kama umeambiwa kuna mipango imepangwa, enda kwa kiti cha rehema. Mwambie Bwana niepushe. Mwambie Bwana niokoe. Mwambie Bwana nishindanie. Mwambie Bwana niepushe na hiyo majaribu. Utaepushwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati alijipiga kifua, sikia the following statement ndio ujue ya kwamba this statement of Peter was not in the line of the will of God. The next statement ya Yesu ni statement ya mchungaji amekasirika moyoni. Ni statement ya Mungu amekwazwa na hiyo kiburi. Alisema, alimwambia ya kwamba nakwambia. Alimwambia Yesu, anasema Yesu akamjibu, ninakuambia Petro, kabla jogoo hajawika usiku huu wa leo utanikana mara tatu wewe kwamba unijui mimi. It is good to read the Bible even between the lines. This is not a jolly statement.
Ni statement ambayo iko na some regrets na some question marks ambayo Yesu anauliza. Yaani mimi ninakuombea wewe, hata huna shughuli, unafanya kujipiga kifua, unafikiria hii ni mchezo. Kama Yesu mwenyewe na ndiye Mungu alikuwa anaomba hiyo kikombe iepushwe, anamwambia Baba, if it is your will, take away this cup from me. Yesu mwenyewe hiyo kifo anajaribu kuomba maombi ya kuepushwa, lakini anamwambia Mungu, kama hakuna alternative, let your will be done. Huh? Na ndiye Mungu, ndiye mwana wa Mungu. Lakini Petro anasema ako tayari kwa zote, gereza na kufa. Yesu aliposikia hivyo alimwambia, usiku wa leo kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu kama umewahi niona. Utasema hujunijui, hujawahi niona, hata wako na wazimu. Na nikwambie hiyo usiku, for the very first time in the history of the Bible, for the first time in the history of Peter, he spoke like a drunkard man. Anaambiwa na mtu, wewe ni mmoja wao. Anatukana, anamwambia una wazimu wewe, kichwa mbaya. Anamwambia wewe hujui vile unaongea, mimi huyu mtu simjui. Anaenda mahali pengine, wanasema kabisa wewe ni mmoja wake. Hata kuongea unaongea kama yeye, hata kutembea unatembea kama wewe, kama yeye. Petro anaapa, anasema simujui. Alimukana mpaka mara tatu, and he was very arrogant. Why? Peter alikosa kuelewa ya kwamba maishani shetani huombea watu ruhusa awasiage kama ngano. Ukisikia ombi aina hilo imeombwa, don't rely on your self-esteem. Rely on the mercy of God. Plead with God to save you. Plead with God to protect you. Plead with God to preserve you, to give you an escape route. Hallelujah. Ukisikia shetani yako pale anakuja hivi, ufahamu wa neno la Mungu na ufunuo wa neno la Mungu, according to the revelation of God. If the Lord tells him he is here coming to crush you, ask God for preservation. Siende kama mwanaume, siende kama mwanamke, usiende kama millionaire. You cannot deal with the devil in your capacity. You can only deal with the devil through God, by the blood of Jesus, by the name of Jesus, not by your name. Patia Bwana makofi mazuri. The gospel must be balanced. We cannot be believers. We cannot be believers of extremists. People who don't know the word. People who apply the word in flesh and blood. Vita zetu sio za mwili na nyama. Vita zetu ni za rohoni. Praise the name of the Lord. Ukienda kupambana na shetani kimwili kama mwanadamu na mwingine, you cannot, hauwezani na yeye. Huwa tunamuweza shetani kwa uweza wa jina tuliopewa, jina iliyo juu ya majina yote, jina la Yesu Kristo na damu ya mwana kondoo. Biblia inasema hawakupenda maisha yao mpaka kifo. Walimshinda shetani kwa ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo. Patia Bwana makofi mazuri. So Petro anaambiwa ruhusa imeombwa, imeulizwa. Badala aseme iepushwe, badala aseme hiyo request iwe nullified, Ruling isifanywe. Petro angemwambia Yesu asababishe kuwe na delayed ruling ama ruling iwe cancelled, lakini hakukea. Alisema let it be so. I'm ready for any ruling, whatever request, even if the devil will be permitted to crush me, to swift me like wheat, I'm ready. Na kwa sababu hiyo ndiposa alimkana Yesu, akasema hamjui, hajawahi muona. Na watu wakimwambia ni yeye, anawaambia mna wazimu nyinyi.
Sijui huyu mtu. Mpaka mara ya tatu alipomaliza kumkana, jogoo akawika. Yesu alikuwa anasikiliza tu, anahesabu 1, ananinio tena anasema 2, anamkana tena anasema 3. Alipo count number 3, Yesu akageuka akamwangalia Petro na hakumwambia chochote. Petro alipokutana na macho ya Yesu akakumbuka vile Yesu alimwambia. Sikiliza, adui huomba ruhusa ya kupepeta watu kama ngano. Njia ya kushinda sio kupambana na yeye. Njia ya kushinda ni kuepushwa na yeye. Njia ya kuepushwa ni kupitishwa njia nyingine. Njia ya kuepushwa ni kushindaniwa na Bwana. Njia ya kushinda ni kupiganiwa na Mungu. Maisha yako yanaweza pona kama Bwana anayapigania. Patia Bwana makofi mazuri. Haleluya. So ni vyema kuweza kujua neno la Bwana na kujua jinsi utakavyoweza kujiombea. Yesu anawafundisha maombi, anawaambia waitishe mkate wa kila siku. Wanasema wanapewa waombe wasamehewe. Ha? Waombe wasamehewe vile wanasamea wengine. Pia waombe ya kwamba wasitiwe kwa majaribu, wasiachiliwe, wasiwe exposed to every temptation. Hear me. Not every temptation that you should be exposed to. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akawa kila jaribio inakuja katika maisha yako, anairuhusu upambane nayo. Anaruhusu kila jaribu katika maisha yako, hauwezi. Kuna majaribu mengi. Actually, let me tell you the plain truth. The temptation zile zinakuja kwako ni chache sana. Zile majaribu huwa yanalengwa na zile request shetani huwa anaomba kila siku akuletee, au usiwezi wewe. Ile jaribu inakuja kwako ni ile jaribio ambayo Mungu amepima nguvu zako na pia ameachilia neema ama ako available for you to give you victory. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. First Corinthians chapter 10 verse 13. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Maandiko inasema 10:13. The temptation in your life are no different from what others experience. And God is faithful. He will not allow the temptation to be more than you can stand. When you are tempted, He will show you a way out so that you can endure. Praise the name of the living God. This is to me ya kwamba sio kila jaribu adui huwa ana request kuleta kwako huwa anaruhusiwa. Kuna ma request Mungu huwa ana nullify, ana cancel. Shetani anajaribu ku request for a terrible temptation against you. Mungu anamwambia no, my son amemaliza jaribio fulani juzi, I don't want to exhaust him. Sitaki kumshosha, sitaki ashokeshwe, sitaki amalizwe nguvu. Kuna majaribu adui huwa analeta, Mungu anaicancel, ana revoke the request. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema ya kwamba majaribu yanayokuja kwako ni ile majaribu common, majaribu rahisi rahisi. Any jaribu inakuja maishani mwako, you can handle it. You can handle it. Ndiposa shetani alipouliza kusiaga Petro kama ngano, Yesu alisikia hilo request, akaiombea, akaipeleka mbele za Mungu as a case, akisema, "No God, let this not be allowed." But the moment he reported to Petro, instead of Peter joining up with Jesus in prayer and pleadings, alisema ajali, na ndiposa ilikuja, ilipokuja ilimpepeta kama ngano, alimkana Mungu. Praise the name of the Lord. Katika maisha ya kila mtu ni vizuri kujiombea, ukielewa ya kwamba mara kwa mara adui hupeleka prayer request against our lives, na unamwambia Bwana, niepushe na majaribu, usinitie majaribuni, usinipeane kwa majaribu, don't hand me over, don't expose me to the enemy, don't expose me to temptation. Oh God, give me an escape route, nipatie kuepuka. Maandiko inasema ya kwamba lakini munapojaribiwa atawapa njia ya kutokea ili muweze kustahimili. Katika majaribu ya mwanadamu kuna tujia twa escape. Sio kila majaribu unapaswa kupambana nayo head on. Kuna mengine unapewa escape routes. Escape routes. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa mtu kama Joseph alipokutana na yule mwanamke, hakupambana na hiyo majaribu, alitoroka. Kuna majaribu inakuja katika maisha ya mtu, uwekelee mikono, watu wanasema katika jina la Yesu, utamalizwa na katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Toroka, kimbia, ambie jirani yako Mungu ikuponye. Ponywa na Mungu. Praise the Lord. Joseph aliangalia mke wa Potiphar akasema, hapa hatafunga macho na kuanza kuomba. Ha? Majaribu ni hii, afunge macho aanze kukemea. No. Alitoroka. That is to say, kuna majaribu you don't need confrontation, you need an escape method. Kuna majaribu ya kuepushwa, kuna majaribu ya kutoroshwa, ya kuondolewa. Praise the name of the living God. Na ni vyema katika maisha yako unajiombea maishani, unaomba Bwana niokoe na majaribu. Sio kila wakati unamuomba Bwana ukimwambia akupe nguvu ya kupigana na hiyo jaribu. Singine unamwambia akuokoe nayo. Kuokolewa nayo ni kuepushwa. Kuokolewa nayo ni kupitanishwa nayo. Ikipita hapa unapitishwa njia hii. Jina la Bwana lipewe utukufu. Napata hii karoute, kuna waizi wabaya wako pale. Ni kweli unaweza pigana na wao kaua moja, lakini badala upigane na wao uue moja ama uwashinde wote, lakini uende na visu zingine za kwenda kushona hospitali umendungwa. Si Mungu akuelekeze kanjia kale ya wako? Sio ni more saver kuliko kupambana na hilo. So katika maisha ya mtu nataka uelewe kuna ombi nyingi, kuna request mingi adui huwa anaomba. Na ombi moja tunaweza jiombea ni kumwomba Bwana asitupeane kwa majaribu, asitupeane kwa adui, asimusikilize shetani. Kuna wakati Mungu alisikiliza shetani katika prayer request yake, actually mara mbili, in chapter 1 of Job and chapter 2, two times. Two times kwa mtu mmoja. Nipatie Job chapter 1 verse 6 and also Job chapter 2 verse 1. I will show you. The Bible says, one day the angels came to present themselves before the Lord, and Satan also came with them.
And the Lord said to Satan, where have you come from? Give me New King James. NIV inasema the angels, but the Bible says the sons of God. The Bible says, again, no, just remain chapter 1, 6. We are coming here. We are coming here, chapter 2. But let's begin first, chapter 1. Chapter 1, verse 6. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. 7. And the Lord said to Satan, from where do you come? So Satan answered the Lord and said, from going to and fro on the earth, and from walking back and forth on it. Then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, and blameless, upright man, one who fears God and shuns evil? So Satan answered the Lord and said, does Job fear God for nothing? Have you not made a hedge around him, around his household, and around all that he has on every side? You have blessed the work of his hands, and his possessions have increased in the land. But now stretch out your hand and touch all that he has. He will surely curse you to you.
Mungu niepushe na mitego. Mungu katalia mbali mashtaka ya adui kinyume na maisha yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na shetani anarudi tena, the same mtihani huo huo unarudiwa in chapter 2. Nipatie chapter 2 verse 1. So the devil hakuleta hii request mara moja, alileta mara nyingine pia. Maandiko inasema, si tumesoma chapter 1, sasa hii chapter 2 verse 1. Maandiko inasema, again there was a day when the sons of God came to present themselves before God. When? Again. Hii sio ya kwanza, hii ni ya pili mara nyingine. Na hii request inakuja mara tena. Job chapter 2 verse 1 inasema, again there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among them to present himself before the Lord. And the Lord said to Satan, from where do you come from? Satan answered the Lord and said, from going to and fro and on the earth, and from walking back and forth on it. 3. Then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless, upright man, one who fears God and shuns evil, and still he holds fast to his integrity? Although you incited me against him to destroy him without a cause. Sikiliza hiyo statement. Anamuuliza sasa, hii ni mara nyingine, sio ya kwanza. Anamwambia unaweza kuwa umefikia kwa Ayubu tena vile umeniincite. The devil can bring inciting. Shetani anaincite Mungu, He holds fast to his integrity. Although you incited me against him to persecute him without cause. Anamwambia ulinisingizia kinyume na Ayubu na ili niweze kumwadhibu bila sababu. Hizi zote ni request za Ayubu. Na ile jambo nasikia in my heart and in my spirit ni tujiombee. Jiombee against incitement za shetani. Shetani, unaona vile watu wana incite wengine, wana incite wengine, wana incite people against others. The same thing the devil can incite you before God. Anaenda anamwambia, anakusingizia, anasema huyu unaona huyu ameomba miaka 10 sasa. Hii miaka 10 ni vile Bwana, ni vile Mungu kila ombi unaomba huwa anamjibu. Sasa wache kujibu maombi yake kwa mwaka moja, kwa miaka 2, inaitwa demonic incitement. Na hiyo ndio maombi unapaswa kujiombea na unamwambia Bwana, funga masikio yako kwa incitement zote kinyume na maisha yako. Kila mashtaka Mungu unaletewa yangu ya kinyume bila sababu, Bwana nipatie rehema, nikatalie hizo marequest zote katika jina la Yesu. Hivi ndivyo huwa tunahifadhiwa, hivyo ndivyo huwa tunalindwa, hivyo ndivyo huwa tunafichwa, hivyo ndivyo tunatetewa. Na usipoelewa na kujua neno la Mungu, unaweza kufikiria ya kwamba Mungu hawezi kusikiliza shetani. Kuna wakati huwa anamsikiliza na anamsikiliza based on your stability, based on your faithfulness, based on your integrity, based on your strength. Praise the name of the Lord. Oh my God. Mimi nakataa kupitishwa mtihani kama hiyo ya Ayubu katika jina la Yesu. Mimi sitaki kuhesabiwa zaidi ya mshindi baada ya kikombe kama hiyo katika jina la Yesu. Kuna mambo unatoka na ushindi, lakini kuna madhara, kuna madhara, inaacha maumivu, inaacha scars, inaacha scars, inaacha vidonda katika maisha ya mtu, na ni kwa sababu shetani amepeleka visingizio, anamsingizia Mungu aharibu, ateketeze Ayubu bila sababu. Verse 4, the Bible says, so Satan answered the Lord and said, skin for skin. Yes, all that a man has, he will give for his life. But stretch out your hand now and touch his bone and his flesh, and he will surely curse you on your face. Huyu ni shetani. Shetani anasema niguse, niguse skin by skin, bone by bone, niguse skin yake, yaani mwili wake wote uwe wa vidonda, na mifupa yake iume kuuma, uone kama hata kukataa na kukane kwa uso. Verse 6 on. And the Lord said to Satan, behold, he is in your hand, but spare his life. My God. Nakuombea leo. May the Lord never hand you over to the devil to prove your strength, to prove your stability. In the name of Jesus. Mungu anaambia shetani, mchukue, enda. Anamwambia shetani, Mungu anamwambia shetani, Ayubu nimemwachilia kwa mikono yako, fanya na yeye vile unataka, lakini usiguse uhai wake. Mambo kama haya yanaandikwa kwa Biblia, tukiyasoma mapema tujue kuomba in that line. Vitu vingine zimeandikwa katika Biblia ni lessons za kuelimisha wale. Kuna watu kama hao walikuwa ndio the first victim. Ayubu ndiye alikuwa first victim ya scenario kama hii, lakini sasa wewe ukiisoma katika Biblia unajua, oh, kumbe kuna ombi shetani anaweza omba nipeane mikononi mwake. Na wewe sasa ukijua hivyo, unapoenda mbele za Bwana unaenda unatanguliza uombezi wako, unamwambia Mungu usijipeane La shetani na mimi. Usijibu request yake na familia yangu. Usijibu request yake na biashara yangu. Usirespond kwa request ya shetani na maisha yangu. Ee Bwana, preserve me, save me, secure me, niepushe. Because Yesu anawafundisha, anawaambia waombe waepushwe na majaribu. Patia Bwana makofi mazuri. Verse 7, wacha uone vidonda vile zinatokea. And Satan went out from the presence of the Lord and struck Job with painful boils from the sole to his foot to the crown of his head. Huh? And he took for himself a potsherd with which to scrub himself while he sat in the midst of the ashes. Oh my God. Shetani akatoka kwa uwepo wa Mungu. Sasa anasema nimepewa ruhusa. Alienda akastrike, akapiga Ayubu, mwili wake wote ukawa wa vidonda, ukawa wa boils kila mahali, vito kila mahali. Maandiko inasema ya kwamba ikabidi achukue sehemu ya nyumba na akae kwa majivu. Alikuwa anakaa kwa majivu bila nguo, ni kujipangusa. Hakuna dhambi amefanya, ni experience, ni proof ya kwamba hawezi acha Bwana, maana shetani amerequest. Mungu akuokoe na request yote ya shetani. May God save you from every satanic request against your life, against your family, against your health, against your career. In Jesus' mighty name, give the Lord a good hand clap of praise. Haya ni mambo ya kuomba na kumwambia Bwana atuokoe na majaribu, atuepushe na majaribu. Ombi la mwisho Yesu aliyofundisha watu wake kanisa kuomba ni kuepushwa na majaribu, na kumwambia Bwana asiwatie majaribuni. Nataka nikuombee, nataka tuombe jioni ya leo, tumwambie Bwana atuepushe na majaribu, atuepushe na mitego mibaya, atuepushe na mambo yasiyoletea jina lake heshima, utukufu na adhama, katika jina la Yesu Kristo. Na unaona anakuja mara ya kwanza na anakuja tena. Mara ya kwanza alipokuja alifyeka watoto, alifyeka mali, alifyeka in chapter 1 when he came, wakati Mungu aliita the sons na shetani akaja miongoni mwao, alipopewa ruhusa alipepeta watoto, alimaliza utajiri, akamaliza vitu zote zikaisha, na hakukana Mungu. Mimi nilipoitwa ya wana wa Mungu in chapter 2, he came again, na alipokuja akarudia request tena kwa Ayubu. Sasa akasema saa hii mali imeisha, watoto wameisha, mke ameacha Mungu, na mke amedivorciwa na mke, ameachwa na mke kwa sababu mke anamwambia tukane Mungu, hii mateso yamezidi. Shetani akasema sasa naomba request nyingine, mwili, ngozi, niondoa ukuta, ondoa protection kwa ngozi, kwa mwili wake, nipe ruhusa niguse mwili na mifupa. Ndiyo ya mwisho atakukana. Hiyo jaribu ni chungu, na hiyo jaribu Ayubu aliyopitia alishinda, na maandiko inasema na siku zake za mwisho zilikuwa bora zaidi kuliko siku zake za mwanzo. Lakini hiyo gharama ni kubwa. Mungu atuepushe na vikombe za namna hiyo katika jina la Yesu Kristo. Kuna vikombe za mapito, mpendwa, unaweza omba mapema ukaepushwa nazo. Yesu anaomba akisema ya kwamba if it is your will, take away this cup from me. Ni kumaanisha Yesu anajua kuna vikombe huwa zinalenga watu, lakini kuna vile wanaweza epushwa nazo katika maisha yao. So
Katika miguu yako tuombe. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu, omba kulingana na hiyo neema ambayo Bwana ametufundisha jioni ya leo. Mwambie Bwana akuepushe na majaribu. Mwambie Bwana akatae, apinge kila request ya shetani kinyume na maisha yako. Mwambie Mungu akupe rehema zake. Mwambie Mungu akupatie uzuri wake. Baba, katika jina la Yesu, tumesoma neno lako na tumejifunza na wale waliokuwa mbele yetu, ee Bwana. Na hivyo Bwana, jioni ya leo tunaitisha rehema, tunaitisha kibali, tunaitisha msaada wako, tunaitisha neema yako katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu uishio milele, jioni ya leo Bwana, tunaomba ya kwamba kila request ambazo zinakuja mbele zako kinyume na maisha yetu, ee Bwana, tuepushe nazo, tuepushe na hiyo majaribu, tuepushe na mitego mibaya katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, mitego ama request ambayo shetani alikuwa anauliza apewe ruhusa ya kusiaga Petero kama ngano. Ee Bwana, hizo vitu zinaomba usitupilie mbali, usizikubali kwa ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aishio milele. Request kama zile zilizopeanwa kwa Ayubu, tunaomba zisiwe sehemu yetu, isiwe sehemu ya maisha yetu, isiwe sehemu ya kazi ya mikono yetu, isiwe sehemu ya ndoa zetu, isiwe sehemu ya wokovu wetu, isiwe sehemu ya maisha yetu, katika jina la Yesu. Ninaomba tuepushe na majaribu, tuepushe na mitego, tuepushe na mabaya, tuepushe na vikombe vichungu katika jina la Yesu. Oh, shaka maganda rababa rekabayanta rababora. Have mercy, O God, have mercy upon each one of us. I pray for the preservation. I pray for protection. Ee Bwana mfalme wa rehema, ninaomba wateule hawa waepushe na majaribu, waepushe na vikombe vichungu za maisha katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Mungu uishio milele, jambo lolote ambalo haliko katika kusudi lako, ninaomba liepushwe na maisha ya wanao katika jina la Yesu Kristo. Kila mitihani mizito, kila mitihani migumu, kwa sababu ile kwa ajili ya hivyo za adui, ninaomba wateule waepushwe hizo vitu zikataliwe mbali katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba utuombee kama vile ulivyomwombea Pita, kama vile ulivyomwombea Petro alipokusudiwa kusiagwa kama ngano, na Yesu ukamwombea. Ninaomba Bwana, sikia kilio chetu, sikia maombi yetu, ya kwamba Bwana hatutasiagwa kama ngano, hatutapepetwa kama unga, katika jina la Yesu. Tunajiachilia mikononi mwako. Badala ya hiyo, tunapokea rehema, tunapokea neema yako, tunapokea msaada wako, tunapokea huruma zako, tuepushe na kila mabaya katika jina la Yesu. Uinuliwe na utukuzwe, pokea sifa na heshima. Tukuka Mwana wa Mungu, jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa, jina lako lipewe utukufu. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza Mwokozi, ninakupa sifa zote, ninakuheshimu Jehova katika jina la Yesu. Uinuliwe milele, msaada wako uwe juu yetu, rehema zako ziwe juu yetu, ulinzi wako uwe juu yetu, neema yako iwe juu yetu, msaada wako uwe kwetu katika jina la Yesu. Wewe shaka matataba Have mercy on us, O God. Defend us, O my Father. Deny every incitement
Of the enemy against us, O God. May we Satan incited joke before you, O God, and Lord, you handed him over to the devil with out no cause. I pray, Lord, my Father, that this will not be our portion as individuals, as a church, in the mighty name of the living God. I pray for everyone in the mighty name of the Lord. May your mercy prevail, may your grace prevail over our lives. Be glorified and be exalted. I bless you, my God. I honor you, my Father. I magnify you, Jehovah. Oh, Sharabakuraba, Ayabakayabeba, Arabazikaraba, Ayarabakababa, Ayabarabariba, Ayabakabayandaba, Ayakapolosoto, turehemu Bwana katika jina la Yesu. Rehemu watoto wetu, rehemu wake zetu, rehemu wazee wetu, rehemu wazazi wetu, rehemu jamii zetu, rehemu watu wetu katika jina la Yesu. Rehemu taifa letu katika jina la Yesu. Uinuliwe, utukuzwe, usifiwe, usujudiwe, upewe sifa, heshima na adhama, maana wewe ni Bwana, unaishi milele, unatawala, unatukuka. Uinuliwe Bwana, uheshimiwe Jehova, katika jina la Yesu. Shakamakanda, in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Have your way, Lord. Have mercy, O God. Be glorified and be exalted. In the name of Jesus Christ, we do pray and believe. Somebody say amen. Glory to God. Mpe Bwana makofi mazuri. Bwana kwa sababu ya sadaka zetu. Baba, naomba kwa sababu ya sadaka zetu, zipokee, zikubali, na ikenda wetu, kemea uharibifu juu ya maisha yetu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Basi tutolee Bwana sadaka zetu katika ibada hii. Tunapotamatisha ibada yetu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Just bring your offering, bring your offering before the Lord in the name of Jesus. Paybill.